Habari zenu wa Tanzania. Hivi tunaanzia wapi? Yaani haya, wana CCM, sogeni hapa. Tanzania nzima sogeni hapa tuongee. Nivute kiti vizuri nikae. Haya, ndugu zangu. Haya, guys, I think mpaka hapa hivi huko CCM, mimi nauliza tu, huko CCM bado kuna watu wanasema Oktoba wanatiki? Au sasa hivi nchi nzima tunadai reforms? Au sasa hivi nchi nzima tunasema no reforms no election? Leo wana CCM mmeoneshwa CCM ina wenyewe. Ina wenyewe. Na wenyewe ni Jakaya Kikwete na familia yake na Samia Suluhu na familia yake. Nyinyi wana CCM wengine mmeking'ang'ania chama, mnang'ang'ania. Mnachokifanya ni kwamba mnawasindikiza tu wenzenu kwenye utajiri. Yaani kwa kifupi, sasa hivi mtu ambaye bado unashabikia CCM baada ya leo, mtu ambaye bado unashabikia CCM, yani wewe ni kama tahira. Yaani una utahira fulani hivi kwenye akili. Yaani kama jambo lilofanyika leo halijakufanya wewe uanze ukiquestion chama chako, uquestion integrity ya chama cha CCM, yani uquestion chama cha CCM kinaenda wapi, na kwamba reforms zinatakiwa nchi nzima. Nchi nzima tunataka reforms. Hiki ndo chama kilichoshikilia madaraka ya nchi. Imagine chama hiki hakina haki, yani uchaguzi wao wenyewe umebakwa. Je, huku taifa tunaenda wapi? Huku kwenye nchi, kwenye uchaguzi mkuu tunaenda wapi? Kama hiki chama kilichoshika madaraka ndani ya chama chake hali ndio hii. Ndugu zangu, mmeona Ridhiwani mgombea pekee, mama yake mgombea pekee, kina Kikeke pita, kina Bashite pita, kina nani pita. Jamani, January Makamba katwa. Hii yote yani ni ile yani ile wanaangalia nani yani hapa kwenye kugombea urais baadaye. Ndugu zangu wa Tanzania, kilichofanyika leo nchi nzima, hata kama sio mwana CCM, inabidi upate wasiwasi, sababu hii ni trailer, tunaonyeshwa kinacho, ni trailer, tunaonyeshwa kinachoenda kufanyika kwenye uchaguzi mkuu. Yaani ni kwamba kilichofanyika CCM leo, yaani uchaguzi mkuu unaenda kuwa 100% worse kama Watanzania sasa hivi tusipoacha uoga, tusipoacha kuogopa polisi, sijui virungu, sijui nini. Lazima tuache kuogopa ndugu zangu. Kingine sasa niwaambie ambacho kinaenda kutokea. Haya majina ambayo yamepitishwa na kina Samia kwenda kupigiwa kura na wanachama. Sasa baada ya pale yale majina sasa sio kama ndio itakuwa automatic kwamba atakayepigiwa kura pale na wanachama akashinda wenzie wote ndio mshindi. Hapana. Yale majina tena yanarudishwa tena kwa kina Samia. Kwenye kamati kuu huko yanarudishwa tena. Alafu kutokana na katiba yao bado Samia ana power. Yaani hata kama mtu ndo mshindi wa kwanza kwenye zile kura, mshindi wa pili, Samia bado ana power ya kuchagua mtu wao pale. Unaona? Yaani haijalishi huko wanachama mmemchagua nani, bado Samia ana uwezo wa kwenda sasa kuchagua tena pale. Yaani akamwacha mshindi wa kwanza, akamchukua watano, akamchukua watatu, akamchukua wa pili. Hivyo yani kwa kifupi, CCM uchaguzi umebakwa, hakuna uchaguzi. Hakuna uchaguzi. Wale wajumbe wa chini wa ngazi za chini hawana power yoyote, ni mavi matupu, wanapoteza muda. Yaani sasa hivi kwa kifupi, sasa hivi wabunge wa chama cha CCM wanachaguliwa na rais. Mnajua hii hatari yake nini? Hatari yake ni kwamba hakuna mbunge anaweza akaenda pale akaenda kupambania wananchi.
Inabidi mbunge akifika bungeni ampambanie rais ili aweze kuchaguliwa tena kwenye uchaguzi ujao. Watanzania tumekwisha, tumekwisha. Jakaya Kikwete na Samia wanataka kutunyonya mpaka damu. Tunaenda kufa ndugu zangu, tupambane. He.